Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa.
Yep.
Leo pia jana ilikuwa ni sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake Tifa.
Tifa.
Leo pia bwana anazaliwa tena huyu mtoto wake ambaye ni Pinto.
Yep.
Pinto, yes, alizaliwa tarehe ngapi ilikuwa?
8, si mwezi wa 8.
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Ambapo natakiwa kesho kwa sababu ile ilikuwa inakaa Tifa 6, walikuwa nakaa ile siku moja, alafu inafuata inakuwa ya Tifa. Sasa nimeona ya Pinto.
Ya Pinto.
Lakini sasa nimeona kama au mwaka jana waliamua au inakuwaje?
Walidanganya labda mwaka huo nanili, lakini huenda amesema tu hata kama ni leo kesho sio mbaya.
Au kesho sio mke.
Sio mbaya. So Zari the Boss Lady bwana ameweza kumpost hapa Pinto. Kijana amekuwa bwana
Kijana si mkubwa sana. Yaani kijana anaendana na miaka inavyoongezeka na yeye mwili unazidi kuongezeka, anazidi kuwa jamaa. Lakini miaka 18, bado ni mdogo sana, lakini sisi maisha alioishi Pinto ni halali ya kuwa hivyo kwa sababu ameishi maisha ya luxury sana.
miaka 18, mdogo sana.
Maisha yani unakuwa unajua ukila unachokitaka sio kile unachokipata. Kula unachokitaka unakuwa haraka, sio kile unachokipata. Kwa leo nimepata viazi na kula hivyo hivyo. Kula unachokitaka, mimi leo nataka nile kitu fulani, utakuwa unavyo kwa spidi kubwa sana. Kwa watoto wanaishi maisha wanayoyataka, wanakuwa wanachokipata, wanachokitaka na sio wanachokipata kama sisi wengi wao wa sisi wa maisha yetu ambayo ya chini tunakula kile utakachokipata. Umepata kikombe cha uji unasema nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimepata kikombe cha uji, nimekunywa hiki maisha naenda. Lakini mtoto anakuwa anapanga, mama leo tunataka tule kitu fulani. Nataka nile mayai ya kanga peke yake. Kanga nitafutie popote au mbuni. Kwa hiyo mama atapambana kutafuta ile mayai kwa sababu pesa ipo. Ndio maana anakuwa kwa spidi sana. Vijana wadogo sana lakini unaona sasa hivi unaweza ukapanga nao unasema utafikiri labda ni hata kakako yule, kumbe ni mdogo.
Kwa Watanzania Tanzania.
Au Afrika wengi.
Sasa Zari the Boss Lady bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba help me to wish my son happy 18 birthday. Yaani manake leo anakamilisha miaka 10, anasherehekea birthday yake ya 10 na ngapi?
Okay. Na 8. 18 toka amezaliwa.
18 toka amezaliwa.
Okay.
So anasema kwamba nisaidieni kumtakia mwanangu heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya 18.
Okay.
Anasema Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua kwamba Bwana nimeomba vipi mpaka leo hii kuwepo hapa.
Sawa.
Anasema kwamba being my first child, I spend most of my days looking at you wondering what you will be like.
Yep.
Kwamba Bwana, kuwa mtoto wangu wa kwanza nilipoteza, nilitumia siku zangu nyingi sana kukuangalia na kushangaa kwamba utakuja kuwa vipi baadaye.
Yep. Baadaye. Okay.
Anasema and by the God's grace here we are, kwamba na kutokana na neema za Mwenyezi Mungu tuko hapa leo.
Kwa neema za Mwenyezi Mungu. Okay.
We are so blessed, kwamba Bwana sisi ni wabarikiwa. Happy birthday and praying for many more blessing years of life ahead.
Okay.
I love you Pinto. So anasema kwamba Bwana, heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kuombea miaka mingi za baraka mbele.
Kabisa.
Anasema nakupenda sana Pinto, au sio?
Mwanangu. Yep.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mungu kaumba na mama kalea. Mashallah, Zari umekuza Pinto. I love you baba. Kwamba I love you baba. Nitakuja South Africa kwa ajili yako kukuona. Hawa ndo Juma Lokole huyo.
Juma Lokole.
Okay, Juma Lokole bwana, ndio maana sasa watu watakuwa wanamstukia kwamba inawezekana
Kuna kitu gani kinachoendelea? Juma Lokole leo unaenda kucomment kwa Zari kwa sababu sio kawaida yake by the way. Huwa ni mara moja moja sana kumuona Juma Lokole ipo kwenye page ya Zari na comment.
kweli eh?
Lakini ndo yeah, kuna ushikaji upo na Zari labda ashaga digest sumu yake, mambo yashakuwa mazuri, ya ashanyoka sasa hivi. Ndio maana anakuja hadi kucomment.
Umeingia saa kwamba una aibu wewe, kwa kwamba shindwa pepo Juma Lokole.
Wanaona kama anafanya unafiki, yani anafanyia mchezo fulani hivi, anawaigizia na hayuko serious. Lakini mtu kamaanisha bana, nyie acheni wivu.
Umeingia saa kwamba heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Umeingia saa kwamba happy birthday Pinto. Sasa kwamba ise umefanya kazi nzuri sana kumlea mtoto. Zari Boss Lady akaja akamjibu thank you baby.
Sasa kwamba happy birthday, kwa sasa kwamba Mungu amlinde toto la Zari na Ivan.
Kijana mkubwa wa Zari anajivunia kuwa unajua kufikisha mtoto kama huyo mkubwa hivyo, alafu bado mama mwenyewe bado yuko mjini, anaonekana bado ni yeye ni kijana, japokuwa umri umeenda miaka 40 sio kijana by the way, lakini bado anatazamika kama vile bado ni mwanamke mdogo kwa sababu ya pesa na kujitunza vizuri. Alafu unapisha kijana na vijana kama wale wanao watatu makubwa wakubwa wote, lazima ujivunie, uwe proud.
Sasa kwamba heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ndoto zako zote zikawe kweli au zikatimie. Umeingia saa kwamba happy birthday to little champion. Umeingia saa kwamba happy birthday Pinto. Umeingia saa kwamba happy birthday handsome boy. Sasa kwamba wow, God is good. Happy birthday Pinto. Anasema asante sana kwa kumfanya mama ajivunie kuwa na wewe na kutakia miaka mingi sana za neema mbeleni. Umeingia saa kwamba Zari Boss Lady, wewe ni mama ambaye unalea vizuri sana, mama ambaye unapenda watoto wako. Huyu mwingine anasema kwamba happy birthday handsome, more blessings to you. Sasa kwamba wewe ni kwamba Zari Boss Lady, wewe una tumbo la uzazi lililobarikiwa kwa kuweza kupata kijana safi kama huyo. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Mr. P is such a gentleman. Hongera sana Zari Boss Lady kwa kumlea mtoto wako mpaka hatua hiyo mliofikia. Anasema neema za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwa nanyi. Hongera sana tena. Anasema happy birthday Mr. P. Anasema nakutakia maisha yaliyofanikiwa na yenye furaha na yaliyobarikiwa. Nakutakia afya njema na kutakia kung'ara kwema pia. Anasema kwamba mpaka utakapopata watoto wako. Anasema sisi bwana tunajivunia sana kuwa na wewe day after day and we love you so much, na mamako pia tunampenda sana.
Na anajivunia kuwa na wewe.
Sikia ujumbe wa shabiki
Ujumbe mrefu sana ya, afu una maana ujumbe anamsifia mamake, Zari ajivunie kwa sababu kijana wake pia anaonekana ni kijana ambaye ni mstaarabu, mwelewa. Unajua hata kipindi kile Zari mtoto ampewa cheti cha nidhamu shuleni kwake, Zari akaandika ujumbe akasema unajivunia sana kukuzaa kijana wangu Pinto kwa sababu unaniheshimisha, inaonekana nina malezi mazuri, kwa sababu nidhamu inaanzia kwanza nyumbani. Kule shuleni ni utekelezaji na kuonyesha kwamba ya huyu mtoto kafundishwa kweli kwao, unaona. Kwa hiyo anamheshimisha by the way.
Huyu mwingine anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa. First seed, maana yake mbegu ya kwanza ya Don pamoja na Z, yani Zari Boss Lady. Anasema siku zote wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa mlinzi wao. Huyu mwingine anasema kwamba happy birthday. Huyu mwingine anasema kwamba Pinto tunakuelewaga sana. Sasa kwamba anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa first born wa Mama T. Anasema kwamba umekuwa sasa amazing child. Mtu mwenye heshima zako bwana, mtu mwenye discipline. Anasema mtu ambaye uko vizuri pote pote nyumbani pamoja na kwenye academic. Anasema kwamba wewe ni role model wangu. Anasema mama kwamba Zari Boss Lady bwana anajivunia sana kuwa na wewe. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda champion. Hongera sana Zari Boss Lady, umekuza kijana. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.